Kama kawa tuingie babu.
Mwanangu, Basi haina noma.
Tunamaliza.
Kaka njoo. Leo una furaha mwanangu. Unafahamu furaha? Acha. Hebu kwanza kaa hapo, kaa hapo.
Mbona kama leo una furaha sana?
Kaa hapo. Wewe kaa nikuelezee, kaa nikuelezee kaka.
Niambie.
Si majuzi kati mwanangu. Nikapita huku mitaa huku chini.
We.
Ile sasa mitaa ya huku chini mwanangu.
Ndio.
Nikakutana na bonge la pisi.
Pisi, kwa hiyo unataka niambie kama tunapata shemeji karibuni?
Yule dogo hapa kijijini ni mpya. Sijawahi kumuona mwanangu. Nakwambia amejenga.
We.
Kama nasikiaga kujenga bode mwanangu. Yule amejenga.
Kwa hiyo hata picha hukumchukua maana wewe sio
Picha uhakika. Wewe unakosaje kumchukua mwanangu? Umemwona? Cheki. Cheki anavyowaka.
Ah, kwa kweli mtoto huyu.
Yule sasa akieleweka mwanangu. Anachukua jiko mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee shemeji yupo njiani.
Uhakika.
Ah, Cheza vizuri.
Yaani uhakika kabisa. Nataka nicheze kama Ronaldo sasa hivi. Acha.
Mwenyewe si mimi ni mtazamaji, mimi nipo.
Yaani wewe subiri hiyo siku, subiri hiyo siku suna. Mtoto anawaka.
Ila hata ukimtazama vizuri kaumbika.
Yaani anawaka.
Mtoto kaumbika.
Si umeona? Acha.
Ah, shemeji umempatia huyu.
Sasa wewe subiri, subiri ile yaani mambo yakikaa sawa. Ah, jiko uhakika mwanangu.
Hapa sawa. Ngoja sisi tuendelee kutazama maana shemeji mzuri.
Wala usiwaze. Yaani unyama nipo
Paka wivu, paka wivu. We.
Nakwambia hapa mitaani. Mbona atanisema tu.
Ah, ila kwa wewe wa kiume. Ah, sidhani kama atakusema.
Wewe hapa mwanangu. Siku nikichukua lile goma hili. Hapa mtaani.
Sasa na mama kipindi kile sasa alikuwa anakusumbua kwamba oh, mtoto wangu huyu anafua. Sasa ukienda kumuonyesha atafurahi sana.
Ndio Ndio nataka nimletee, nataka nimletee sasa goma.
Hapo utakuwa umefanya vizuri.
Atafurahi mwenyewe.
Hapo mwenyewe nimekukubali.
Hapa Hapa nahisi nikitoka hapa, jioni lazima nipite ile mitaa.
Cheki.
Na nikipita ile mtaa mwanangu. Ah, uhakika kukutana naye. Maana alinielekeza na sehemu aliyofikia.
Lakini si mambo yameshakaa sawa.
Yapo vizuri.
Kwa mimi hata nikimuona nimwite shemeji.
Yaani ni shemeji, kila kitu kipo fresh.
Ah, hapa sawa.
Yaani kila kitu ni good.
Ngoja mimi nielekee kwenye mzunguko wangu. Si unaelewa tena?
Oh, naona leo biashara inaenda enda.
Yaani nakwambia hapo nimepita hapo, yaani leo biashara ngumu. Yaani kuna mama fulani hivi siku ile unakumbuka ulisemaga kuna mama. Sasa amenipa dili kwamba uniletee maji.
Oh, yule wa siku yule. Okay.
Tena amenipa dili.
Oh.
Ngoja nielekee hivi.
Basi sawa, wewe nenda. Mimi niko hapa nimetulia.
Haya.
Ngoja kwanza nitulie tulie. Mwanangu huyu.
Komaa, komaa, komaa.
Wewe acha.
Ah, wewe shemeji mzuri sana.
Yaani njuga mwanangu.
Ah, wewe komaa.
Hamna noma.
Wewe shemeji mzuri sana.
Poa poa.
Haya.
Mwamba sasa ameelekea
Hapa amekula kona. Amchawi, sema nini?
Mwanangu anazingua
Tutakutana kwenye Moshi tayari mtoto wa kike yule anapewa hela.
Hapa mwanangu tunaishi mwanangu. Leo hakika
Mwanangu.
Tulia hapa. Tulia hapa wewe unatia huruma nini?
Tumalize tusijaze watu sikia. Kuna sister hapo kapigia 5,000, ile ni mali yetu tujue. Tusimalize usijaze.
Watoa kichele
Oya usijaze watu babu, takupiga beto.
Lakini
Babu usitie huruma, sisi tunaangalia sura za kike hizi, toa hela basi pite.
Kwanza.
Sio buku, leta buku 5.
Unatoa buku. Buku itatupeleka wapi? Toa zote. Haya. Unahesabu babu vipi?
Leta. Waleta hela wewe. Tulia.
Shughuli. Nakupiga beto, atembea na Mungu wako.
Wewe shughuli nini? Atembea.
Vipi babu?
Bunga usiongee bunga.
Tembea. Haya. Mtoto wa kike nashika hela.
Naenda hapo.
Kwa hapa. Poa tu, habari yako?
Unaendelea?
Kaa hapa. Naendelea vizuri tu.
Uko poa?
Uko poa za siku?
Nzuri, sijui wewe.
Hata mimi naendelea vizuri tu.
Kweli?
Eh.
Uko poa?
Ah, niko vizuri sana.
Niambie, kumbe unakuwaga hapa, nimekutafuta muda mrefu sana. Kuna dada mmoja hivi alinielekeza hapa na ndio maana nimefika kwa ajili yako.
Ndio. Ila nashukuru sana.
Asante kwa wema wako, nashukuru sana kwa kunisaidia.
Haina shida wala usijali.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana. Yaani uliniokoa, yaani siku zile yaani nilikuwa sielewi hata nifanyaje. Kwa kweli.
Ila ni kumshukuru Mungu kwa kuwa wote tuko salama, ni kumshukuru Mungu wala usijali tu.
Sawa. Hivi kwani unakaaga wapi?
Mimi nakaa sehemu fulani pale, ila muda mwingi napenda kuzunguka zunguka sana, ila si mara nyingi unaweza ukanikuta nyumbani kwa sababu mimi kazi yangu ni maji na natembea sana, napenda sana kutembea. Kwa hiyo popote mimi napatikana tu kwa kifupi.
Sawa, kwani siku gani unakuwa na nafasi hivi?
Ah, kwa kweli mimi muda wowote. Muda wowote mimi na kazi.
Sababu kuna vitu fulani hivi nilikuwa nataka kuongea na wewe. Kwa kama una nafasi, niambie siku gani una muda, nitakucheki.
Hata kwa kesho tu muda wote tu nipo sawa.
Kweli? Sina mbili.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Catherine
Mimi naitwa Blai.
Brighton.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Sawa. Mimi nitakucheki.
Niambie.
Poa. Yaani hizi siku mbili.
Ndio.
Kila nikikuona huwezi amini, yaani nakufikiria tu.
Vitu gani hivi? Mbona kama sielewi hapo.
Sio ile nini?
Kwa hicho kitu ulichoniambia kwa kweli, tu nashukuru kama umetokea kunipenda nashukuru.
Okay.
Na tutaonana kesho.
Ah, sio na wasiwasi. Yaani kila kitu, yaani ukiwa na shida yoyote niambie.
Haya sawa.
Sawa?
Haya.
Usisite kuniambia chochote. Una shida yoyote, una nini, naomba niambie.
Ila Mimi kwa mfano maisha yangu ndo haya. Tawezaje kukutunza wakati maisha yangu yenyewe hata haieleweki?
Yaani kuhusu hilo usijali. Niachie mimi. Sawa.
Haya sawa.
Nimekupenda mimi kama mimi.
Nashukuru sana.
Yaani hilo hata usiwaze. Niachie mimi. Sawa.
Hivi nilichokisikia pale ni kweli au masikio yangu hayawahi kunidanganya? Ni kweli kabisa, ni kweli. Ni kweli. Kumbe mwanangu sinichi eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa namuonyesha picha, kumbe alikuwa analichora. Sinasemaga kikulacho waga kitoki mbali. Kile kinachokutafuna au kitu ambacho kitakaja kukutafuna ni kile ambacho kinakufahamu kabisa. Nimeshaamini.
Tafanyaje sasa? Mambo yamekuwa magumu sasa. Mwanamke amenipenda, alafu jamaa naye ndo anayempenda.
Siku nilikuchukua lile goma ile hapa mtaani.
Sasa ndo mama kipindi kile sasa nilikuwa nakusumbua kwamba oh, mtoto wangu huyu anafua.
Acha.
Sasa nikienda kumuonyesha si watafurahi sana.
Sasa ndio nataka nimletee sasa bibi.
Hapo utakuwa umefanya. Takavyokuwa ndo hivyo hivyo. Mimi sijui cha kufanya.
Simama, simama, simama. Njoo, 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 njoo kaka, njoo. Njoo, njoo.
Mimi nikajua shemeji. Da, shemeji wapi?
Kimbia, unakimbia nini sasa?
Jamaa poa.
Unakimbia nini? Kuna kitu kimenikela kishenzi.
Kama
Nafahamu kunikela? Yaani kimeniuzi.
Aliyekuuzi nani?
Uniuzi.
Kitu gani?
Acha. Yaani hapa nimevurugwa.
Nani aliyekuchanganya?
Mwanangu, umefanya nini sasa?
Mimi tena?
Wewe mwenyewe umefanya nini?
Mimi nifanya nini?
Kwani siku ile nilikuwa nakuonyesha nini? Siku ile uliponitembelea kwenye ile biashara yangu nilikuonyesha nini?
Okay. Okay, ulionyesha kwamba okay. Shemeji usio unataka kuoa.
Yes, shemeji, nilikuonyesha kabisa. Sasa wewe mwanangu, ulichonifanyia kule umefanya nini mwanangu?
Kwani nimefanya nini?
Unajizima data mwanangu.
Kwani nimefanya nini?
Yaani hapo unajizima data.
Sijakuelewa.
Ile siku kwenye mawe pale mwanangu, ulipo na nani? Pale kwenye mawe unaopenda kukaa pale.
Yule ni mteja alikuwa anataka maji.
Mteja wapi? Mimi nisikia kila kitu mwanangu. Wewe unataka ufanye kwamba masikio yangu waga na nani? Sikio yangu waga yani waga linidanganya. Afadhali ili huku waga linanidanganya, ila hili linasikilizaga vizuri sana.
Ila yule ni rafiki yangu, wala usijali.
Urafiki gani wa kukaa vile na wewe? Yaani mmekaa kabisa yani ile. Yaani mwanangu umeniuzi kishenzi. Umenikela ujue.
Mimi nina imani hakuna chochote.
Una nini mwanangu? Mimi nilikukuta pale unasema imani, imani gani? Yaani mwanangu umenikela sana, umeniuzi. Hapa nina hasira za kuzidi mwanangu. Yaani natamani
Niliyemtegemea naye ndio hivyo. Mungu wangu. Maisha yangu yanafika wapi tena? Rafiki niliyemtegemea naye ndio hivyo.
Nikutafuta sana si. Sijalizika na majibu ya kwenye simu.
Majibu uliyoona ndo hayo hayo. Kama sikutaki, sikupendi na sikuhitaji, yaani hivyo kiufupi.
We. Yaani maana hiyo ulichokuwa unaongea kabisa ulikuwa unamaanisha.
Ndio, niko serious.
Mimi nakupenda eti.
Mimi sikupendi kwa kweli. Yaani hata ndani ya moyo wangu haupo hata kidogo.
Kwa nini sasa?
Utanisamehe kwa hiyo.
Kwa nini?
Nimeamua tu, ni maamuzi, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu.
Yaani kama ungekuwa unaelewa kabisa. Yaani toka siku ile tulivyokutana siku ya kwanza, hisia zilinituma kwako kishenzi yani. Na toka siku ile nilikaa kuwaza na kujua kwamba huyu huenda ipo siku atakaja kuwa mke wangu.
Yaani kuhusu hilo sahau. Nikwambie, sikupendi, sikutaki, nishakwambia hivyo. Kwani unielewi?
Sasa shida nini?
Au mpaka nitumie lugha nyingine labda ndio utanielewa?
Shida nini?
Wala hamna shida yoyote, ila sijataka tu, sijakupenda, yaani kiufupi.
Unaniumiza aisee. Yaani unanitesa wewe. Yaani utasababisha nione kijiji hakifai kwa ajili yako.
Kwanza naomba uende, maana ukiendelea kuongea hapa naona kama unachafua moyo wangu. Naomba uende.
Acha hivyo nawe basi nielewe hata kwa ufupi.
Nimekwambia naomba utoke, usije ukaniharibia siku.
Yaani afadhali ungekuwa unaniambia hata maneno ya kunifariji kwamba nitakufikiria. Ah, angalau ingenitia moyo.
Kwamba unisikie au unielewi au?
Blai kabisa. Sasa ngoja nitakachomfanya. Sitojali kama tumetoka naye wapi. Cha kufanya hapa ili nimpate kasi, inabidi mmoja afe na so mwingine ni Blai. Ngoja, ngoja nitafanya kitu. Haiwezekani. Haiwezekani, nitamfanyia kitu, nitafanya chochote kitu. Wewe ngoja.